Zote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Haikuwa safari nyepesi, ilikuwa ni safari ngumu ambayo hatimaye leo tumehitimisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kutangaza ubingwa katika roho ya ligi bila kupoteza mchezo. Tuna michezo mitatu zaidi ya kucheza kuweka historia ya kushinda michezo mitatu bila kufungwa kwa klabu yetu. Kwa hiyo hapa leo tuna furaha na furaha hii itaendelea. Tutakuwa na Polisi Tanzania ambao watakuja kutupigia saluti na makofi. Tutakwenda Mbeya ambapo tutakuwa confirmed kwamba tutapewa taji letu. Tutarudi tarehe 29, tarehe 26 hapa kuhitimisha mji wa Dar es Salaam, alafu tutakwenda Arusha kwa ajili ya kucheza na Mtibwa Sugar na baadaye tutawasubiri hao Coastal Union kwa ajili ya fainali. Hapa leo Coastal Union tumemwambia kwamba tunataka jambo letu kuwa hatuna masiara, na Arusha pia tunawaambia hizi ni salamu. Kwa hiyo Arusha tunakwenda kufanya kweli sasa kile tunachotaka.
Mwalimu, leo umechukua ubingwa, lakini pia Mayele amesogea juu pale kwenye eneo la kuandikia.
Sisi swala la Mayele aliko sana kwenye akili yetu, lakini tunaamini Mayele ataendelea kufunga. Kwa hiyo wale wanaomshangilia mtu mwingine waendelee tu kumshangilia kwa sababu wamekosa kote, wameamua washangilie watu wengine. Unajua jana walishangilia sana, lakini leo wamenyamaza kwa sababu tumesawazisha na amesogea juu zaidi. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba mwaka huu tunataka kuchukua kila kitu kitakachohusisha kwenye ligi kuu Tanzania. Mayele bado ana hat-trick yake moja, kwa sababu kila mwaka anafunga hat-trick. Kwa hiyo tunataka Mayele katika hizi game tatu apige hat-trick moja ili awe amelipa ile nyingine. Kwa hiyo mwaka huu tutachukua kila kitu kwenye ligi.
Na vipi kuhusu na Aziz Ki?
Achana na Aziz Ki, achana na Aziz Ki sasa hizi.
Tusiingie kwenye frame. Unauliza una tabia ngumu nao.
Sisi focus yetu sio kumaliza bila kufungwa, lakini tutajitahidi kucheza tushinde mechi zote au tumalize ligi bila kufungwa. Kwa sababu tumecheza mechi ngapi? 27 hatujafungwa. Iweje hizo tatu ndio zitushinde? Kwa hiyo tumekula ng'ombe mzima na hata huu mkia nadhani tutaumalizia. Safari ya ubingwa haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana. Ngumu mno. Miaka yote hii miwili mitatu tulikuwa tunakosa, wenzetu walikuwa na viporo. Sasa hivi tunawaambia wana viporo viwili, lakini wewe umeshindwa kushiba kwenye sahani, utashiba ukoko. Kwa hivyo viporo viwili watakula, lakini hawatashiba. Achana na uchaguzi, tusherehekee ubingwa. Njooni Jumatano tuhakikishe kwamba mnashuhudia waandishi wa habari na mnaonyesha Watanzania namna ambavyo polisi wataweka kadi kutupigia saluti na makofi. Na baada ya hapo, waandishi, twendeni Mbeya mkaone Yanga anapokabidhiwa kombe lake. Yanga ndio stori kubwa ya nchi katika kipindi hiki cha wiki tatu nilizosema. Yanga anakwenda haya mambo mengine, sijui watu wameenda kuvaa helmet, sijui wamevaa nini, sijui reflectors, utafikiri wako barabarani usiku.